About Bongo TV.
Asante sana kwa wewe ambao umeendelea kuchagua About Bongo. Asante sana kwa wewe kama ni mara yako ya kwanza pia unaungana na mimi. Karibu nikufahamishe kuhusiana na taarifa ambazo zinaendelea. Kuna moja kati ya taarifa ambayo jana ilizua taharuki kupitia mitandao ya kijamii kuhusisha mchezaji Feisal Salum Fei Toto ambaye bado ana mkataba na Dar es Salaam Young Africa, lakini yeye anataka kuvunja mkataba huo. Moja kati ya taarifa ambayo imepata vichwa vingi vya habari ni hiyo hapo kuhusu kwamba Fei anataka kuchangiwa pesa ili aende Cas kwa ajili ya kupeleka malalamiko yake juu ya kutaka kuvunja mkataba baada ya hapa Tanzania kushindikana kuvunja mkataba huo kutokana na shauri lake ambalo alipeleka TFF ya kwamba anataka kuvunja mkataba na Dar es Salaam Young Africa. Wengi wamekuwa wakihoji na kuuliza sababu zipi ambazo zinampelekea Fei kutaka kuchangisha pesa kwa ajili ya kwenda Cas. Na wengi wamekuwa wakiuliza maswali kama hayo, kwa nini aombe kuchangishana pesa? Karibu sana nikufahamishe hapa, kuna moja kati ya mchambuzi ambaye ameandika kwa ufasaha na mimi nitakupitisha humo nikwambie namna gani ambavyo mchambuzi huyo ameandika kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram. Kama ni mara yako kwanza unaungana na mimi, bonyeza alama imeandikwa subscribe ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi, na bonyeza hiyo alama ya kengele hapo, kwa sababu utakapofanya hivyo itakuwa ni rahisi sisi ambapo tutaposti taarifa zitakufikia kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Huyu anaitwa Farhan, ni mchambuzi wa michezo pale Clouds Media. Yeye kwa namna yake ameenda kuandika haya kumuhusu Feisal Salum, na wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini ameenda kuomba kuchangiwa pesa ili aende kupeleka malalamiko yake Cas. Ameandika na kusema kwamba Feisal, ndiyo tunachanga kama ulivyotuambia, lakini maswali ya baadhi ni kuwa kwa nini tunachanga pesa? Majibu ni kuwa Feisal anataka kwenda Cas kushtaki ili avunje mkataba wake na Yanga kwa kuwa TFF hawajamtendea haki na Yanga pia. Lakini maswali yanarudi, kwani si Yanga wamekuita sana uende Jangwani mkamalizane? Wao hawana shida na wewe kuondoka. Sasa kwa nini huendi Jangwani? Ni swali hilo. Cas inahitaji milioni 56, lakini Jangwani inahitajika nauli au mafuta tu ya kufika pale ili mmalizane kwa amani, kwa kuwa wapo tayari uende. Sasa kwa nini tuende kwenye gharama wakati kuna njia nyepesi? Tutachanga ifike hiko kiasi. Kesi itaunguruma wakati ambao huchezi na bado atasema ulipe uende, ama kesi ikaenda tofauti, huenda hapo huoni muda utapotea bure. Kama ambavyo sisi tunakupa ushirikiano wa kuchanga, tuambie kwa nini hutaki njia rahisi ya kwenda Jangwani, kukaa nao chini na kuvunja mkataba machual, watazame thamani yao na muda uliosaini, kisha utaondoka kirahisi tu. Tuambie maestro, kuna nini kinatia ngumu? Maana wao hawakutaka njia yako na sio sahihi kimpira, wakati wanataka ufuate njia ya mpira. Sasa ni kosa. Binafsi nimetoa buku mbili kwa kuwa ilikuwepo tu, lakini bado nashangazwa na hii njia ndefu ulioamua kuchukua. Nafikiri kuna namna ukatuliza kichwa vyema na kufanya maamuzi sahihi. Unaelewa, lakini kesi zilivyo kama hazina haraka ya TFF ama shirikisho la soka la nchi yako. Ameandika huyo ni Farhani kupitia peji yake ya Instagram. Yeye ameandika kuhusiana na hilo swala ambalo Feisal Salum ameenda kupost kupitia mitandao yake ya kijamii kwamba anataka kuchangiwa ili aende Cas kwa ajili ya kupeleka malalamiko yake kuhusiana na sakata hilo la kwamba Dar es Salaam Young Africa hajamtendea haki, lakini pia TFF yeye anaona hajamtendea haki kwa kumwambia kwamba bado ana mkataba na Dar es Salaam Young Africa na akaendelee kuitumikia timu yake ya Dar es Salaam Young Africa. Na kurudisha kidogo namna ambavyo Feisal Salum aliandika, aliposti namba ya malipo, lakini pia baada ya kuposti namba ya malipo akaandika maneno marefu sana. Huyu aliandika na kusema kwamba ndugu yangu wa Tanzania na familia yote ya soka kwa bara na visiwani, mimi kijana wenu ambaye kwa miaka yote nimekuwa na nidhamu nje na ndani ya uwanja, kwa dhati nimetumikia klabu ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania na Zanzibar Heroes. Utiifu wangu umekuwa shubiri ya maisha yangu ya soka. Nimevumilia, nimeshindwa. Sitamani tena mama yangu kutukanwa. TFF imeshindwa kusaidia kupata haki yangu ya kuvunja mkataba na Yanga, hivyo nimeamua kwenda mahakama ya michezo Cas. Nahitaji mchango wa kila Mtanzania mpenda haki na maendeleo ya wachezaji wa Tanzania ambao wamekuwa kimya na woga juu ya maslahi, heshima na haki zao. Naomba unichangie kadiri unavyoweza ili niweze kupata pesa ya kulipa gharama za kufungua jalada la kesi yangu Cas ili kupata haki yangu ya kuondoka Yanga na kwa kuvunja mkataba. Tafadhali unichangie ili nipate haki yangu itakayoniwezesha kutumikia kipaji changu na timu ya taifa Tanzania na Zanzibar katika namna tofauti kwa manufaa yangu na taifa. Shangazi Fatma Karume na mwanasheria wengine watafanya kazi bure. Unaweza kulipa kwa namba hiyo hapo, akaitaja, alafu akasema pia na jina lake. Sasa haya ni maneno ambayo Feisal aliandika. Edo Kumwembe hapa alienda kucomment kwa kuweka emoji za kucheka. Huyu mwingine alisema, kaka unaelekea kubaya, kasi ukishindwa kesi na Yanga, kasi ukishindwa kesi na Yanga kuna hela ya fidia, sijui unalijua hilo? Huyu amemuuliza hivyo. Mkali wenu alienda kusema kwamba mimi nimekutumia milioni 7, aliweka kichekesho hapo. Huyu mwingine amesema du, mwingine amesema hilo limeisha kaka. Huyu mwingine amesema kaka, ile milioni 112 uliowapa Yanga na wakakurudishia zipo wapi? Kaka umekuwa omba omba wa ndani kama Matonya kweli. Huyu ameweka movies, wengine wameweka emoji za kucheka. Watu wengi wameonekana kama vile kushangazwa na hii taarifa, lakini pia wameonekana kwamba wengine wameonekana kufurahishwa kwa sababu ya ambavyo wanaona Feisal anaendelea kuteseka kukaa nje ya uwanja kwa muda mrefu. Farhani aliandika hivyo. Lakini pia mchambuzi mwingine wa soka huyu anaitwa Idi Nonga pa yuko pale FM ameandika, dogo nakwambia alitoa kibunda cha milioni 110 za kuvunja mkataba na Yanga. Hii milioni 55 imemshindaje? Au mimi ndio nina kichwa kama cha chura wa angani? Yeye amehoji hivyo kwamba Feisal alitoa kiasi cha milioni 110 kwa ajili ya kuvunja mkataba na Yanga na zikarudishwa. Yeye anahoji zimeenda wapi? Nyingine aliposti na kuandika kwamba za hivi punde kiungo Bamia Feisal Salum anaomba michango yenu ili kufungua kesi kwenye mahakama ya suluhisho ya michezo Cas. Ameandika hivyo. Kwa hiyo hii ni taarifa ambayo imechukua vichwa vya habari vingi sana kupitia mitandao ya kijamii, wengi wakihoji kwamba Fei imekuwaje anaenda kuomba kuvunja mkataba. Lakini kikubwa ni kwamba Fei hawezi kufungua kesi CAS pasipo na kuwa na kiasi fulani. Lazima uwe na pesa ambayo itakusaidia wewe kufungua kesi CAS. Achangiwe kwa kadri ambavyo inawezekana, si ndio? Wewe una maoni gani kwenye haya? Una mchango gani kwenye haya? Niandikie kwenye comment hapo chini, lakini pia niambie ushauri wako ni upi kwenda kwa Feisal Salum kama Mtanzania mwenzako, lakini pia una mchango gani kwenda kwa Dar es Salaam Young Africa kama wewe pia ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africa au mpenda mpira. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Bonyeza alama imeandikwa subscribe upate taarifa kila siku na alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata notification zetu. Karibu sana.
About Bongo TV.